Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PETMAN Wakuache. PETMAN Wakuache bana, zamani ndo alikuwa manager wa kwake Country Wizzy ambaye alienda kusainiwa Konde Gang, na siku ya jana mkataba wake umeweza kumalizika. Kwa hiyo rasmi amekuwa ni msanii huru kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo yeyote ambaye tamani kumchukua anamchukua, anafanya naye kazi Country Boy, Country Wizzy. Sasa PETMAN kama manager mtu wake aliyekuwa anamsimamia hapo mwanzo, baada ya kuona kwamba kijana wake sasa hivi sasa amerudi tena mtaani, amemaliza mkataba wake, ameamua kuandika ujumbe mrefu sana na akimkaribisha tena kufanya kazi pamoja, waendelee walipoishia, waendelee kusukuma gurudumu hili, waone mambo yanakuwaje. Country Wizzy kashajitoa rasmi Konde Gang, lakini wao wanasema kwamba katoka kishikaji, wengine wanasema kwamba kaamua kuvunja tu mkataba, ilikuwa bado miaka 8, si alisaini mkataba wa miaka 10 vitu kama vile, lakini hatujui kama ni ukweli. Pia tunasubiri tuje tuone akina Harmonize wenyewe au uongozi kiujumla watasema nini. Yeye Petit kaposti na kusema kwamba yes, Country Wizzy kama Country Wizzy, welcome back Sani, karibu tena kijana wangu, karibu tena. Yes, kwenye maisha tumezaliwa, tumelelewa na wazazi wetu. Kuna muda unafika lazima utoke nyumbani kwenda kuanza maisha yako, ila sio kwamba maisha yakikushinda ushindwe kurudi nyumbani kwenu. Huyo ni PETMAN Wakuache, anasema kwamba kwenye maisha yes, tumezaliwa, tumelelewa na wazazi wetu, kuna muda unafika lazima utoke nyumbani kwenda kuanza maisha yako, ila sio kwamba maisha yakikushinda kule ulikoenda. Kwa maana yake anamaanisha Country Boy huko alikokuwa ameenda maisha yamemshinda, ikabidi arejee maskani. Anasema kwamba maisha yakikushinda aushindwe kurudi nyumbani kwenu. No, unaenda kutafuta maisha, ukiona maisha magumu unarudi nyumbani, sababu haujafukuzwa kwenu. Kwenu ni kwenu tu. Asante sana familia ya Konde Gang kwa kipindi chote mlichokuwa na Country Wizzy na kufanya naye kazi nyingi. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru sana fans wote waliokuwa wakiendelea kumsupport msanii mpaka alipofikia hapo leo. Akisema kwamba alipofika sasa hivi, yes, mimi pamoja na Johnny Joe, mimi pamoja na John Tojo, Big Sheshe, tumempokea Country Wizzy kwa mara nyingine tena, na sikuwahi kuacha kumsupport sababu sisi ni familia. Welcome back Ninja, kazi iendelee. Kwa hiyo moja kwa moja tumeshajua PETMAN ndo amemchukua tena Country Wizzy amerudi mikononi mwa PETMAN, ameenda kufanya kazi naye tena, kwa sababu anasema kwamba kijana alienda kutafuta, na unapotoka kwenda kutafuta sio kwamba unakuwa usirudi tena nyumbani, usipate tena nafasi ya kurudi nyumbani. Hapana, unaruhusiwa kurudi nyumbani. Kikubwa hakutukana, kuacha umechafua nyumbani na kusema kwamba oh, mimi sitokanyaga tena hapa, wapumbavu wakubwa nyie, mmeniharibia maisha yangu. Hapana. Alitoka kishikaji kilo safi nini, na PETMAN anasema kwamba yeye alikuwa anaendelea kumsupport hata kipindi yupo Konde Gang, na anawashukuru sana watu wa Konde Gang kwa kuweza kumlea kijana huyu kwa muda huu ambao alikuwepo, muda wa miaka 2 mpaka amemaliza mkataba, amerejea nyumbani kwa PETMAN Wakuache. Huyu anasema kwamba PETMAN amkaribisha tena Country Boy Rooftop kwa ujumbe mzito sana. Karibu tena Country Wizzy, ujenge, uendelee kupambana kujenga mziki wako kwa mara nyingine tena ukiwa na PETMAN Wakuache. Wasikomana bado Harmonize kurudi WCB, ipo siku na yeye atarudi. Maana mambo yanakoelekea yanazidi kuwa magumu kwa upande wake, hana pa kushika, itabidi arudi tu kuweza kuendeleza mziki wake. Wanasema kwanza nilikuwa naona anaanza kuimba vitu visivyoeleweka, kwa hiyo ni bora sasa hivi karudi kwa meneja wake wa zamani. Big up sana bro. Wanasema tatizo muda umeisha kwenda, kapotea tu hivyo hivyo. Yaani huyo kifupi ni kwamba hata mtumie muda gani kumrudisha, hatorudi tena kama zamani, hatorudi kama zamani. Wanasema kama alipofika wapi sasa, andika aliporudi nyuma, tumsupport kurudi nyuma. Jamani, huu mwamba ameenda kula amepotea kabisa kimziki. Yaani hakupiga hatua yoyote zaidi ya kupotea. PETMAN Wakuache, mshike mdogo wako, pambana naye, mrudishe tena kwenye reli. Angalia kina Young Lunya sasa hivi ndio washikaji ambao wanatamba vizuri, wakati yeye ndo mtaalamu wa hizo ngoma. Unasema kwamba hajiwezi tena maskini, ameamua kurudi kwa PETMAN Wakuache, pole sana kaka, walikupotezea muda sana huko ulikokuwa, ila this time hope utakuwa sawa tu. Ni swala la muda, jipe moyo, utakaa poa. Wasema kweli nimeamini msemo wa wewe ukikitupa wenzako wanakiokota kwa furaha sana. PETMAN inaonekana amefurahia sana kumchukua kijana huyu. Wasema kwamba aende kwanza, yeye ndiye akamfundisha Harmonize kuvuta mihadarati. Aache ujinga. Sisi Harmonize wetu wa WCB alikuwa avuti mihadarati. Alipoenda toka Country Wizzy pale akaanza kumfundisha kuvuta mihadarati na mibangi kila sehemu. Wasema alipofika wapi jamani, huyu mwamba kapotea kabisa sasa hivi kimziki. Yaani hayupo tena, hajulikani duniani na mbinguni. Country Boy kapotea kimziki. Ila ndo hivyo, huenda akaja karejea tena, tumpe muda. Wanasema kwamba aende kivyake huko, hatumtaki tena sisi. Wanasema kwamba ukurasa mahususi kwa ajili ya mahusiano, okay. Wanasema kwamba huyu atakuwa mzurulaji wa WCB, walivyokuwa wanatoa macho wakijua atenda kwao. Huyu atakuwa ni mzurulaji na WCB walivyokuwa wakitoa macho wakijua anaenda kwao, hali ni mbaya sana. Sasa WCB wana wasanii wengi mno, sidhani kama wana mpango wa kuchukua sasa hivi kijana mwingine. Wasema wewe sio kweli bwana, WCB hawana hizo mambo. Wasema kwamba wewe ni malaya tu mdangaji, yani Wasafi wamsaini Country Boy kweli du, huwa hawakurupuki kiasi hiko. WCB wana akili sana kwenye swala la muziki Tanzania. WCB wana akili mno, wanaangalia kwanza faida ya mtu. Je, tukikuchukua wewe tutapata chochote? Na sio kuchukua chukua tu, haiwezekani. Wasema mwingine huyu kashaachika tayari msambaa, hali ni mbaya sana, poreni sana, mnateseka. Wanasema kwamba WCB hawachukuagi takataka kama hizi hata siku moja. WCB wanafanya maamuzi ya kiakili, hawawezi kuchukua tu eti mradi wamechukua msanii wapi na wapi. Hatuna hizo mambo sisi. Wanasema kwamba wala hatuna mpango kuchukua msanii mkongwe kama huyu ambaye ameshazeeka. Tunachukua wasanii ambao ni wabichi wachanga. Wanasema WCB sio lebo ya kukurupuka wewe, unasema WCB ipi labda? Wasafi hatunaga shobo na wasanii ambao washaze hawapo kwenye reli tena. Huyu anasema kwamba wamtolee macho Country Boy kweli? Una akili kweli wewe? Yaani WCB wamtolee macho Country Boy kwa lipi hasa alichona, kwa kipi alichonacho? Wanasema wewe ni mpuzi tu. Wanasema kwamba wewe ni mdangaji, tuna akili hauna. Diamond anaweza akachukua msanii kama huyu hata siku moja. Miaka raki hawezi kuchukua msanii kama huyu. Piga ua garagaza, hawezi kuchukua msanii kama huyu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako sisi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.